Mimi nakwambieni hapa tupo tukikomboa nchi tukasema hivi tuna Tanganyika tunayo, waathirika wakubwa ni wale.
Unasikia Brother Sama? Brother Sama,
Umenielewa?
Brother Sama, huwa wanajivunia kitu kimoja, wanapendaga kusema kwamba tumeoana Zanzibar na bara tumeoana.
Naam.
Nataka niwaambie,
Hakuna cha kuoana, tutawarudisha watoto wao.
yes, ndio lazima.
Tutawarudisha. Hakuna cha kuoana, tutawarudisha watoto wao. Atakayetaka aende, atakayebaki baki. Lakini sisi tunachotaka wao sio wanahamisha. Mimi nakwambia hivi, Watanganyika wana mawazo wengi, wana mawazo kama yangu. Watanganyika wengi sana saizi wana mawazo kama yangu, sikufichi. Nadhani hata nyie hapa wote 300 si 200 mna mawazo kama yangu. Samahani Wazanzibari mliopo hapa mnaotuunga kina Kamandume, samahani, lakini kwa huyu mama anavyotufanyia kuwapeleka maliasili zetu, utalii wetu kuupeleka Tanga na ubadilisha utalii wetu, badala ya kuchuja masamli na nini, anaenda kulazimisha wakatengeneze maji ya asumini. Ha, hiyo hatukubali. Unatubadilishia utamaduni eh? Wakatengeneze maji si ya iliki, kumuosha mume kwa iliki. Wanaachana na asili ya kutengeneza ya kunani kuchimika masime na kwenda kuua simba. Unawapeleka watu wakatengeneze maji ya iliki ya kumwandalia mume. Hivi ni kweli tunakubaliana wa Tanzania? Unawapeleka watu wakatengeneze maji ya iliki kumwandalia mume, kuweka maua ya asmini kwenye kitanda, kuweka maua ya asmini kwenye kitanda. Kweli watu walikuwa wamezoea kukimbizana na machui manini kwenda na masime kutengeneza masamli, kula madamu yale, unayeyusha madamu kuyakaanga. Unawapeleka wakale vireja, mbatata za urojo, wakatengeneze mkate wa ufuta wa Masai. Angalia anapotukosea huyu mama, angalia anapotukosea. Hii ni dhambi kubwa mno, kumbadilishia mtu utamaduni ni dhambi kubwa mno, ni dhambi kubwa mno. Mungu alivyokipanga vile, wewe unaenda kubadilisha. Kwani Mungu alikuwa mjinga kuwadondosha pale wa Masai eh? Hii nawapeni akiba. Yaani tukubaliane, hawa watu ni ile tu favor wamepata, na wanabebwa na Kikwete. Kikwete nawabeba sana kwa sababu Kikwete alishakuwa mwanajeshi, kwa hiyo anaijua control yote ya jeshi. Kikwete anawabeba sana. Kikwete anaweza akaamua hata leo hao Zanzibar wakaondoka wote. Anayewabeba ni Kikwete kwa sababu kalishikilia jeshi yeye, captain wa jeshi yule miaka mingi. Kwa hiyo anajua kila kitu jeshini, na yeye ndo anayepanga haya mambo haya mnaoyaona. Yeye machache sana anaojiamlia yule mama, na alikiri yule mama, alisema na mimi ninaye bosi wangu. Mlisikia kipindi kile cha walivyolialika Limwamposa, mlisikia. Anyway, aongee mwingine kwa sababu hii nani kanikumbusha Sabri, tulikuwa tujaiongelea hii ya muungano, nimeigusia tu hiyo, nadhani mmeelewa. Wale wana ardhi ndogo sana, kwa hiyo ana msiogope, msiogope kabisa kwenye hilo.
Mimi niongezee hapo,
Yaani hilo kwa hilo msiogope kabisa, ni ile tu sisi tuongezeni bidii, tupushi, tusisikilize hao wanaopewa pewa hela kama kina Chief Godlove. Watakuja wengi tu saizi, wengi tu mtawaona hata wasanii wengine wataanza kujitangaza, jamani acheni maandamano. Sio ameanza Mwijaku, nadhani mlimsikia juzi Mwijaku amekuja saizi Chief Godlove, wanatafuta wale watu wanao nini, watakuja tu wengi, na sisi tutawashambulia. Kila anayekuja tutampa vidonge vyake, hakuna kumwacha. Sisi tuko katika kupambania nchi yetu, sio tu tuko katika kujifurahisha. Hamna mtu aliyekuja kujifurahisha hapa, kwa sababu ukikamatwa unakufa. Kwa hiyo ujue kabisa hujaja kujifurahisha. Na hawa wanaokuja kuja si kuomba hela kwenye harakati, sisi hapa hatujaja kuombana hela. Uwezi harakati, nenda kwa Makonda akakupe hela za content creator. Wewe uwezi nenda kwa Makonda, usije hapa kwenye huu upande wa huku unasema kwamba eti tumekuterekeza. Tulikwambia uje uingie huko kwenye harakati hizi. Ni wito hapa, tuko kwenye wito. Kwa hiyo mtu unayemuona amekuja hapa anaipenda nchi yake, sio kwamba anarubuniwa. Huwezi kumrubuni mtu ana miaka 30. Unakuta lipumbavu pumbavu kule linaongea eti mimi najuta nimerubuniwa. Umerubuniwa una miaka 40 umerubuniwa.
Brother Sama,
Sweni lipumbavu eh?
aliandikiwa barua?
Urubuniwa na miaka 40.
Kwani aliandikiwa barua au aliitwa?
Nyie mnaokuja huku kwenye harakati, ukijijua huko upande huu wa kwetu, Usiwe ombaomba.
Aliandikiwa barua.
Ni heri kama unaamua uwe na harakati zako za kimya kimya, tap tap the screen.
Unadai risiti, hujui hela inaenda wapi. Sidai risiti chochote, sidai yoyote, yani sidai chochote. Sasa hivi napanda ili mradi tu mimi nifike, nifanyaje, ili mradi tu niwe na vitambulisho vyangu ambavyo vinanitambua kwamba nitatoka wapi au nitoka wapi. Kwa sababu gani? Naweza nikatoa hii pesa, zile senti zile zinazokatwa sijui zinaenda wapi na sijui zinafanya nini. Mpaka sasa hivi ishaonekana kwamba watu wanaiba hawashughulikiwi, hawajashughulikiwa, na mpaka mengine hapa ametokea ndo kama hivi, watu ndo wanazidi kabisa kufanya ujinga ujinga wao. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo nitakuwa Watanzania wazalendo walijue. Mnatoa kodi zenu, mnatoa sijui, mnaenda kuchukua risiti, sijui unadai risiti, yule mwenyewe ndo kama hivyo hathaminiwi. Kwa hiyo kuna stendi sasa hivi ya Dodoma, stendi kuu ya Dodoma sasa hivi hamna chochote, ndo kama hivyo wanaanza sasa hivi kubana bana watu huko sijui nini, ila kuna watu wao wameshajiwekeza huko stendi, magari yao wameweka kwenye, wamejengea na fence kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hapo wakina Machama wana stendi zao sijui nini, kwa hata mapato kula haendi. Kwa sababu gani? Wanadharau vitu vya watu ambavyo kuna yule baba yule alifanya kazi kubwa sana, lakini watu ambao walikuwa hawafikirii chochote, wanajua sijui wanatubana, sijui wanaingiza mapato katika nchi, wanajua ipo siku uchumi unayumba, tuna vitu vyetu tunaviingiza huku, lakini unakuta leo watu tu wanajilipua tu wenyewe, wanajiwekea tu mapesa, wanajiwekea, wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi utaweza kila kona sheli zao. Mwache tu kupepesa macho, kila kijiji kuna sheli za mtu mmoja hivi. Kwa hiyo mjue haya maisha haya tunaenda tunarudi nyuma. Yani ukiwa unakuja kwenye mapambano, jua anzia kule chini, nini hasa kipo katika maisha yako ya kawaida, twende na kule. Kwa nini tunasema Wazanzibari sasa hivi wanatembea vifua mbele, hawaguswi? Kwa sababu gani? Hatuwakatazi ambayo ni wazalendo ambao wanajua kabisa vinavyofanyika ni nini. Kwa mfano ndugu yangu hapa hivi kama anatambua nini hasa kinachofanyika, nini kinachofanyika katika nchi ambayo tuliunganisha nchi ikawa Tanzania. Basi tunakuja kusema basi sisi tulikuja tukaanza kuitetea Tanganyika yetu, basi kwa sababu kuna mambo ambayo tunaona hayako vizuri, hatuyapendi. Mtu anakuja kuua, hataki kuwajibika. Sorry, napunguza sauti kwa sababu kuna mazingira ambayo nipo hapa. Kwa hiyo sasa hivi hapa tuna pambano, angalie sehemu gani nchi inapotokea na inaelekea wapi. Kwa nini mimi nimegusia kuhusu masuala ya risiti sijui nini, kudai risiti sehemu gani sehemu gani, haina maana tena, haina maana kwa sababu hakuna kinachofanyika. Wale wanaiba wote hawajibishwi. Sasa unafanya kitu gani? Tunaishi hivyo hivyo, na hivyo 66 anavyosema itafika mpaka hivyo, na kama itafika, kila mmoja hapo ambaye anajijua kabisa ametoka alipotoka arudi, arudi mapema kabla haijatokea chochote. Tunawaambia tena. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla hujapambania, hujaingia kwenye mapambano, weka akili yako kwamba naongelea jambo fulani, ili hata mwingine ambaye hajui kinachonani akuelewe na akusikilize. Asanteni, nakuja, bado sijaongea, ila nakuja.
Okay. Okay, unaweza ukamute mic, isirudi nyuma kisha ukabaki hapo hapo kwa sababu tutakurudia tena. Sasa hivi naomba tumsikilize Mkamandume. Pia mimi nampongeza sana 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 kwa sababu ameshaona kabisa ni namna gani sisi Watanganyika tunadhulumiwa. Kaka Mkamandume, karibu sana, uwanja ni wako.
Shukrani sana kwa kunikaribisha na Mungu ni mwema. Kwanza Mungu akupe kila laheri. Kwanza hiyo sauti tu Mungu akujalia.
Sababu ukiwa na sauti mzuri utakuwa na moyo mzuri. Kwa hiyo Mungu akuzidishe. Lakini mimi kabla ya kuongea, kama mtapenda, nitaka niwasikilize kitu kidogo tu afu nichangie. Niwasikilizishe kama mtapenda, hamupendi. Kinahusu mambo yetu ya harakati yani. Mdogo tu kama second tu mbili, dakika moja mbili tuna haifiki hata dakika 3 yani. Nisikilize. Ruksa. Nimeruhusiwa? Haya, nasikiliza kidogo.
Yeah, tunakusikiliza.
Second tu.
Okay, karibu.
Visiwa vya Zanzibar.
Mele mnazingua.
Unasikia?
Wazanzibar wanajitawala, wana rais wao, wametukopesha na sisi rais wetu, yaani tunatawaliwa na rais wa nchi jirani,
Yeah.
Yaani nyinyi kama ni ubaguzi mumeuanza nyinyi ubaguzi.
si nchi.
Baba yenu kasema live,
Nasema mbele yenu, nasema mbele ya Mungu, kuna msukumo, tumechoka na Wazanzibari, lakini ndani humo humo kuna Uislamu, kuna udini ndani.
mbona sisi hatujaongea? Chukulia,
Nasema mbele ya Mungu, kuna msukumo, tumechoka na Wazanzibari, lakini ndani humo humo kuna Uislamu, kuna udini ndani.
mbona sisi hatujaongea? Chukulia picha, kaja kiongozi kutoka Zanzibar kaongea maneno kama hayo.
Nimemaliza. Nimemaliza. Nafikiri umesikia kidogo.
Yeah, tumekusikia kaka Mkamandume, tumekusikia sasa unaweza ukaongea.
Hii sauti. Okay. Hii sauti ya mwanzo. Okay, hii sauti ya mwanzo nafikiri mnaijua. Hii ni ya nani yule alikuwa Mwamba, Mbowe. Ya pili nafikiri mmesikia. Hii ya pili nilikuwa nataka muisikilize. Hii ya pili mmemsikia ni nani? Huyo ni baba wa taifa.
Sauti ya pili, yes.
Sijui kama mmesikia.
Mwalimu Nyerere, ndio.
Ni baba wa taifa. Ya Mwalimu Nyerere. Kwa Mwalimu Nyerere kamesikiliza kauli yake, hiyo ndio uhalisia ulivyo. Sisi tuna ubaguzi kipindi kirefu tu. Sasa huu ubaguzi ulikuwa umefichwa fichwa kwa wanafiki. Sio sisi Wazanzibari, kwa sababu mimi niko fair. Yaani mimi kumsupport CCM ni sawa sawa na kumkashifu mtume wangu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukashifu dini yangu. Kwa sababu Wazanzibari sasa hivi ile chuki yao ndo imehidhiri. Siku zote ilikuwa hawazionyeshi, lakini sasa hivi wanaionyesha chuki yao ya zilizowekwa. Sasa hizi chuki zipo zamani na sasa hivi zimezidi kutokana na kwamba mwanzo walikuwa tunatwaliwa kiheshima, lakini sasa hivi hakuna heshima. Kwa hiyo hii chuki ipo zamani, lakini sasa kitu ambacho nataka kukizungumzia ni kwamba sisi Wazanzibari tumejisahau. Tumejisahau kivipi? Sasa hivi rais ni Mzanzibari, kwa sababu kipindi